Shukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza shughuli ya leo. Saa 4 Singida anacheza na Belouizdad. Nitaangalia hiyo mechi. Siwadanganyi, nitaangalia hiyo mechi saa 4.
Kwa nini? Kwa nini wakati haikuhusu hiyo?
Inanihusu Watanzania wenzetu hao. Yaani kufa kufaana. Mimi nishashinda, ni zamu yangu kwenda kuangalia. Nikimaliza leo, kesho Azam wapo Kongo, nitaangalia. Kwa Mkapa pia kuna mechi nitaangalia. Yaani nitafuatilia hatua kwa hatua. Tumefuzu 4, hatutaachana kwenye hii safari. Tumsamehe tu. Tumejiridhisha kama Yanga kwamba mchawi wa Dube yuko da. Kama umeumia leo Dube kufunga, wewe ndo mchawi mwenyewe. Baki huko huko da, tafuta kahawa kunywa na usingizi usije upate tu nini inaitwa ile? Upate nini inaitwa ile? Usingizi wa mangamngamu, yani upate shida. Yaani upate shida usiku wa leo. Sisi tumefurahi sana. Unajua kuna Yanga kushinda alafu kuna Yanga kushinda Dube kufunga. Hivi mnaelewa raha tuliokuwa nayo wenyewe? Kuna Yanga kushinda alafu kuna Yanga kushinda Dube kufunga. Hiyo raha tuliokuwa nayo, yani raha ya leo kila mwana Yanga amekuwa ameenjoy sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunaamini huu ni mwanzo. Prince Dube ataendelea kuwashona. Tunakwenda Algeria, si ndio? Tunakwenda Algeria, moto huu utaendelea inshallah. Huko huko away. Nyie si mmesema ili kundi la kifo? Tutakufa na watu sisi humu. Tutakufa nao, msiwe na haraka. Sisi tutakufa na watu kwenye hili kundi. Msiwe na wasiwasi.
Hawa kina Kabylie na Al Ahly.
Na niliwaambia mimi kwenye hili kundi Waarabu watafutane mmoja huyu wa kufuzu na sisi. Sasa huyu unaona ashaanza kuchechemea. Tunaangalia saa 1 Al Ahly na JS Kabylie. Nani anaonyesha dalili ya kwenda na Yanga kwenye hatua ya robo finali? Hili jambo tutani.
Ali, mmevunja unbeaten ya FAR Rabat historia leo.
Tayari.
Katika michezo 12 wameshinda 8, wametoa sare 4, hawajapoteza mchezo hata mmoja. Ninyi leo mmewafunga. Hii ina maana gani?
Hawa jamaa wana timu nzuri. FAR Rabat wana timu nzuri sana. Na unaweza kuangalia timu yao imejengwa uimara kuanzia golini, central defenders wao, midfielders mpaka attackers. Wana timu nzuri na wana mwalimu mzuri, na hata leo walivyocheza hapa, nyie waandishi hamjafuatilia tu. Unajua mechi ijayo wanacheza na Al Ahly. Tulichokifanya sisi Yanga leo tumechomoa zile nyaya alafu tumeacha shoti. Kwa mechi ijayo Morocco akauane wenyewe. Sisi tushachomoa nyaya, tumeacha shoti, tumewachia balaa lao wenyewe. Hawa kuwafunga inahitaji kujituma, inahitaji kujitoa. Angalieni players wa Yanga leo waliocheza, angalieni subs zilizofanyika, mwangalieni bwana mdogo Edmund John. Kuna picha moja ninayo hapa, yule beki wa kushoto wa FAR Rabat yule Mwangola alibakisha kumng'ata tu Edmund John. Alikuwa anakimbizwa, kuna muda meno yametoka hivi kama ngili, anataka kumng'ata ule mtoto, lakini mtoto akawa untouchable, hashikiki. Njoo muangalie leo sabu ya mwalimu, wachezaji ambao wengi mlikuwa hawafikirii, mwalimu kumbe alikuwa anawaandaa kwa ajili ya kazi ngumu. Leo ameingia Lassine Kouma, ameingia Musa Bala Conte, chupu chupu na wao waweze kuweka goli. Maanake ni sababu ambazo mwalimu alikuwa ameshajiandaa na hii mechi muda mrefu. Tunacheza mechi hapa sio na nani wale KMC ya kirafiki, cheza mechi ya ligi na KMC, mwalimu anaandaa plani yake ya cha. Kwa hiyo hawa jamaa walipokuwa wamejiandaa na sisi, wamekuta surprise nyingine leo na player wamejituma sana sana mpaka tumepata matokeo mazuri. Angalieni performance leo ya Djigui Diarra, central defenders wetu, alafu muangalieni General Duke Oga Abuya kazi aliyoifanya. Ukimaliza mambo yote hayo, keti chini muangalie profesa wa mpira Pacome Zouzoua. Kafanya kazi kubwa. Kuna move moja akapiga ile cross ile, kwa watu ambao wameishi kijijini ndio Simba huwa anakatiza vile barazani. Mnakuwa mnasikia tu upepo. What? Mnakuwa hamjui nini kimetokea. Ndio yule alichokifanya ile pass aliyopiga. Ni bahati mbaya tu Boeli ya kuslide pale, tungeweza kufunga goli la pili. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza shughuli ya leo. Saa 4 Singida anacheza na Belouizdad. Nitaangalia hiyo mechi. Siwadanganyi, nitaangalia hiyo mechi saa 4.
Kwa nini? Kwa nini wakati haikuhusu hiyo?
Inanihusu Watanzania wenzetu hao. Yaani kufa kufaana. Mimi nishashinda, ni zamu yangu kwenda kuangalia. Nikimaliza leo, kesho Azam wapo Kongo, nitaangalia. Kwa Mkapa pia kuna mechi nitaangalia. Yaani nitafuatilia hatua kwa hatua. Tumefuzu 4, hatutaachana kwenye hii safari.